Mwanangu, kama unapita katika mateso, usiishie kulaumu watu, kunung'unika, mlilie Mwenyezi Mungu.
Mateso, mateso, Yeye peke yake.
Mungu atakuletea malaika ambaye atakusemesha juu ya mateso, aina ya mateso unayoyapitia.
Amen. Amen. Mateso,
Unapita kwenye mateso ya ndoa, unapita kwenye mateso ya kazi ofisini, unapita kwenye mateso ya kifamilia, unapita kwenye mateso ya aina gani?
mateso, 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 mateso,
Ni ndugu yako anakutesa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukateswa na ndugu yako ambaye umezaliwa naye katika tumbo la moja.
mateso,
Na siku hizi watu hawaaminiki, watu wanaweza tu wakakufanyia wakakutesa tu, yani kupitisha tu katika mateso. Umeona? Na hii lazima ufahamu, mateso unayomtesa mtu yasiyo na sababu ni deni ambalo utakalolilipa.
mateso.
Nakueleza ukweli sana, huyo mtu ambaye unayempitisha kwenye mateso leo kwa makusudi kabisa, hilo ni deni ambalo utakalolilipa siku za usoni, kwa sababu mwenye haki utamtesa.
Kabisa, kabisa.
Sio kwamba umemaliza kazi, unaweza ukamaliza lile kusudi lako ambalo ulilolikusudia, lakini muda utakapofika utalipwa sawa sawa na vile umekuwa unawatesa watu wengine.
Hapana. Kabisa.
Kwa hiyo si jambo la kujivunia kabisa kutesa watu. Kuna watu kwa sababu ni mabosi wanatesa wengine. Kuna watu kwa sababu wana vyeo wanatesa wengine. Kuna watu kwa sababu wana mamlaka wanatesa wengine.
Kabisa,
Kuna watu kwa sababu wana influence, wanasikilizwa na watu, wanatesa watu wengine.
wanawatesa.
Na saizi mitandao imegeuka kuwa sehemu ya mateso, kwamba mtu akitaka kama wewe ni famous, kama wewe ni mtu tu maarufu, wanatafuta tu namna ya kukuvunja, kuharibu. Kama ni mwanasiasa, wanatafuta tu namna ya kukuchafua, ili mradi inapofika kwenye kipindi ambacho labda wanapaswa kuchaguliwa watu wenye sifa fulani, uwe wewe una madoa, uonekane una vigezo na hivi, lakini ni siasa tu, lakini tu ni dini tu.
Kabisa. Kabisa.
Kwamba sasa mtu dini hii hataki dini hii, dhehebu hili apendi dhehebu hili, mtumishi huyu apendi mtumishi huyu. Kwa hiyo huko mitandaoni kuna vitu vya ajabu tu.
Kabisa.
Mtu anakata tu maneno yako mawili katika mahubiri ya somo ambalo umehubiri, somo zima lina masaa karibu matatu manne, alafu mtu anakuja kukata kipande kidogo namna hii, anakipeleka anaandika nabii wa uongo, mwalimu wa uongo. Unaona? Sasa kile kipande kidogo tu ndio anakitumia kupotosha jamii ya watu.
Anapotosha.
Na saizi kuna AI, manake artificial intelligence, manake wanakutengeneza. Mimi nimeshaona mahali nimetengenezewa maneno mimi yaani naonekana kabisa mimi ndio nayezungumza, lakini sio mimi.
Si wewe unawakilisha yale maneno.
Yaani lazima uangalie kwa makini kwanza maneno, kwani anaweza kuzungumza maneno ya namna hii?
Hawezi.
Lakini unaona kabisa yani ni sura yangu na hivi, lakini maneno na yanayotoka sio ya kwangu, na ni mimi. Unaona kabisa mdomo unazungumza binadamu. Umeona, tumefika mahali ambapo ni pabaya sana, mahali ambapo ni pabaya sana.
Kabisa.
Sisi tumeshakubali, tumekubali kuteswa na kuteseka kwa ajili ya kazi ya Mungu, na inawezekana yale sisi tunayoyapitia tusiwafikie hata robo ya wale waliotutangulia kwa maana ya mitume, lakini nataka kuambia unachokipanda kuna siku utakivuna.
Tavuna, tavuna.